Nini Dorcas alipokutwa amefariki pale, yale mema yalifanya aishi tena. Luka hiyo ukitaka kusoma utakuta yule akida ametuma wajumbe wenyewe walisema mfanyie na sababu ya kufanyiwa, maana ametutendea mema, ametujengea kanisa na anatupenda. Geukia jirani yako mwambie, jitahidi kupenda watu, watakusemea vizuri kesho. Kwa sababu wewe unakuta kila mmoja hapa ni adui yako, ni adui yako, ni adui yako. Hata ungesafiri kwenda Buhoro hakuna kukukumbuka. Imba mwanangu. Wengine wakitoka hapa ni simu. Hivi ndio wapi? Nani uko wapi? Unani uko wapi? Nani uko wapi? Nani uko wapi? Nani uko wapi? Tusimame tuimbe pamoja. Wale ambao sasa mna nguvu, mama unaweza kusimama kwa kazi zako kwanza. Unaona
Wewe Baba, wewe Yahweh, wewe Mungu, wewe Yahweh, wa kuogopwa ni wewe Mungu peke yako.
Tafakari kwa dakika chache, tafakari kwa dakika kadhaa, kwa sekunde kadhaa, na wewe upige picha hofu tulizonazo juu ya kifo. Tunapotembea barabarani, nafsi zetu zinashuhudia, fahamu zetu zinajua kwamba hili gari limebeba kifo. Ukiona gari na kukabili, unaona unavyoingia mtaloni, maana yake nyuma yako unatuambia unaogopa kifo. Na hata ukiugua wewe mwenyewe ni shahidi. Tunapomeza madawa yale tunaogopa tusife, tunaogopa vifo. Na kuna wakati tukikutana na madaktari wale wabobezi wa uzazi, unapomwelezea wewe mama unayetaka mtoto, vuta ile picha unayosemaga naye, unasema naye isi ni Mungu, unamuonyesha moyo wa unyenyekevu, na baadaye anakwambia panda juu ya kitanda nikukague. Halafu sio mumeo, ni daktari bingwa mambo ya uzazi, lakini ni mwanaume. Nakwambia pandisha nguo nione tumbo lako limekaaje. Wakati mwingine unalazimika utoe nguo ili apime mlango wa uzazi. Kuna watu mko hapa wamewahi kusafishwa, si mara zote imesafishwa na madaktari wa kike, ni daktari mwanaume anakusafisha, unamheshimu. Kimaliza kukusafisha unamwambia asante daktari. Laiti kama tungemwogopa Mungu kwa kiwango cha juu. Kuna wakati Mungu anaona wivu, anaona madaktari wamepewa heshima, viwango vya kuvuliwa hata mavazi, wanaacha miili yao inakaguliwa, inapapaswa na madaktari. Lakini Mungu anafika sehemu anataka upapase mwili wako, lakini humpi ushirikiano. Anautaka mwili wako kwenye mkesha. Nimesema funika macho, tafakari nyinyi ambao mmekodoa macho. Kaa katika uwepo wa Mungu. Hebu tafakari. Nataka katika ibada hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tufanye maungamo ya kweli. Mbona tunamkosea Mungu heshima? Nikasikia mtu mmoja anasema kwenye ibada ya mkesha kwamba ni maajabu mno, mshirika wa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, hata zaidi, bado ana msimamo. Maelekezo, ukiingia kwenye nyumba ya ibada, ingia kiti cha kwanza kilichoko mbele yako kilichoko wazi, lakini bado wanaweza kukaa viti vya nyuma, na bahati mbaya wakiambiwa nenda vya mbele hawako tayari. Mhubiri akasema hili nalo ni kosa kubwa, hili nalo ni ishara ya wazi huyu mtu hajapona. Nasi tukijua maelekezo ikiwa yanatolewa na madhabahu, mzee wa kanisa, mchungaji, pata mara na mara, ila unao msimamo aunywaye mara nyingi, saa ya kuvunjika kwake shingo hatafanikiwa. Maandiko yanasema atavunjika mara, lakini dawa hawezi pata, hawezi kupata. Bwana ametusemesha jinsi ya kufanikiwa, na hii ibada yangu nafikiria kuagana kwa kipindi cha likizo. Natamani napoondoka katika nyumba hii niache watu ambao ushirika wao na Baba umeongezeka. Natamani ninaporudi na hata kabla ya kurudi nipate shuhuda jinsi watu wanavyotembea na Mungu wao aliyewaita. Acha jeuri yoyote, acha, acha, pata maelekezo. Mungu yuko hapa na huruma yake iko hapa ili atusaidie. Tutakuwa na maombi ya aina mbili tatu.
Jambo la kwanza, nataka tufanye maungamo ya kweli, na maungamo haya yaambatane hasa na kuweka agano na Mungu. Na kama unaona hutaweza, baki hivyo hivyo ili usubirie kuvuna pando, maana kila panda lazima vune. Na tukiwa tunaeleza kama mhubiri wa kwanza alivyosema, anasema ni kama tunapoongea ni kama maneno. Anasema mtengeneza safina waliingia kwenye 18 ya kupitiwa na gharika, naye anasema kwa mfano wa sasa wale wahubiri wa Injili ni mfano wa Nuhu. Yeye alihubiri Injili hii, anatengeneza safina, mvua iko nyuma, ila hawakumsikia. Na hivi na mimi tena natengeneza safina hapa, na wengine tena atatengeneza safina kwa habari ya kukualika kwamba geuka, toa moyo, toa viapo, toa, mwambie Bwana nisaidie nitembee agano na kutotenda dhambi. Labda tu ile bahati mbaya, ile bahati mbaya ni namna gani hujaikusudia, na ghafla unasema wa Mungu ameugua, hakupi nafasi ya kuambia ungama mwanangu, hapo umekosea. Ghafla tu. Kimeinua mikono yako nifuate kwa maneno haya. Nazungumza na wale ambao wana utayari peke yao. Yule ambaye anataka kwanza ubaki kwenye neno lako, tafadhali naomba haya maneno yasiwe ni fungu lako. Yule mtu ambaye anataka kuendelea na mazoea yake ya kila siku, usiinue mkono, usifuatishe maneno haya. Nataka niseme na watu ambao wanasikia wivu wa Bwana ukiwala. Nataka niseme na watu ambao wanasema wanataka historia ya maisha yao ibadilike. Nataka niseme na wale ambao wanasema nataka nibadilike.